Ni Jumanne ya Agosti 27 mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema pote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Mimi pia ni mzima na nafurahi tena kuletea uchambuzi wa magazeti wa leo. Kama kawaida kila Jumanne huwa tunaangalia majarida maalumu ya Afrika Mashariki kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana tuangalie nini kimejiri kwenye magazeti haya ya leo. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema mradi wa Afrika Mashariki wa AGOA wamalizika, wazalisha zaidi ya kazi 70,000 na mabilioni ya fedha kama mauzo. Ni habari kubwa kabisa hiyo, lakini nyingine ni serikali ya watoa hofu wa Tanzania kukamatwa kwa ndege ya shirika la Air Tanzania huko nchini Afrika Kusini, ni nyingine pia hiyo. Na TBA kuongeza makusanyo ya mapato kutoka bilioni 19 sasa hadi kufikia bilioni 114 mwakani, yani mwaka 2020, pia ni nyingine hiyo. Na mahakama sasa kusikiliza maombi ya Tundu Lissu kuhusu kuvuliwa ubunge, ni habari nyingine hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Kwenye michezo na burudani utapata habari kubwa inayosema ni wiki ya furaha na mshtuko kwa timu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Saba za pita, tano za tolewa. Ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia Aussems asema kutolewa Simba ni pigo kwa club, mashabiki pamoja na benchi la ufundi. Na nyingine ni Mtanzania ashinda mashindano ya golf huko nchini Uganda. Ni habari hizo ambazo tutazipata pia kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye HabariLeo na napo habari kubwa inasema ndege iliyozuiliwa Afrika Kusini kurejeshwa nchini. Lakini pia nyingine ni Arusha, kitovu cha umahiri wa TEHAMA kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Majeruhi sita ajali ya Moro watoka ICU, mmoja afariki dunia, ni nyingine hiyo ya kuisoma. Na BAKITA kujaza wajuzi wa Kiswahili SADC, pia ni fursa nyingine hiyo ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani kuna habari kubwa inayosema Yanga, Gor na KCCA za peta, ni kubwa hiyo ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma. Lakini pia Azam KMC hapatoshi Uhuru leo ni nyingine pia. Bilal kocha wa kwanza kutimuliwa ligi kuu, na Burundi waipania Taifa Stars. Ni habari hizo za michezo pia ambazo zimepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Endelea kuhabarika nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Subscribe kama haujafanya hivyo ili usipitwe na chochote ambacho tunakiweka hapo kwa saa 24. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.